Kuwa British High Commission na ulikuwa hata American Embassy hapo awali, wewe umenufaika kwa namna gani kama Tanzania kijana na hasa kwenye maeneo ya biashara?
Ndio. Yeah, nimenufaika kuelewa tuseme pande. Mimi kwenye kazi yangu nasemaga kuna pande kama tatu ambazo nazifanyia kazi. Wafanyabiashara, wawekezaji wa Kitanzania, serikali na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo nimenufaika kuelewa ni nini labda utaalamu gani kutoka nje ambao au teknolojia gani au uwekezaji wa aina gani ambao watu wa nje wanaangalia, wanaweka attention kwa Tanzania. Na inakusaidia kuelewa kwamba okay, kama mimi Mtanzania nikitaka kuingia na ubia na watu kama hawa, inabidi nijipange moja mbili tatu namna hii. Kwa kama Mtanzania naelewa upande wa Tanzania tunahitaji nini ili kuwavutia hawa watu au kuingia nao ubia, lakini pia najua hizo nchi kuna utaalamu gani au kuna teknolojia gani au kuna fursa gani kule ambazo wanataka kuzileta huku. Kwa hiyo ni kama inanisaidia kuelewa uwekezaji zaidi na dunia zaidi, ndio.
Pande zote yani. Unajua kutazama kutoka kote kote yani.
Naam, naam.
Yeah, you can be a very good regulator or investor. Sasa kimoja kwenye issue ya sifa ya mtu binafsi, sifa.
Naam.
Someone might have the money. Mtu anasikia kabisa ana pesa kabisa, ana dola zake laki kadhaa, ana mradi wake fulani unaendelea, let's say anataka kuexport kilimo, kuexport, let's say tuanze na tu parachichi kuelekea nchi za EU na yani kwenye biashara licha ya kuwa na sifa ya kuweza kuexport bidhaa na tuassume kwamba bidhaa hizi zimeshapimwa kule, watu wanaangalia sifa gani kwa yule anayeendesha biashara, kwamba ni muhimu sana huyu mtu asiwe hivi au awe mtu wa namna hii.
Naam.
Sifa, personality and traits.
Unajua wengi sana watu wa nje au mtu ambaye unataka labda aje kuingiza mtaji kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, cha kwanza wanaangalia wewe timu yako ikoje, mmekamilika. Unaona, una mtu wa accounts, una mtu wa marketing, una mtu wa sheria, wewe ni kiongozi wa aina gani, mna mpango wa muda mrefu, mna business plan, unaona.
Team.
Kwa hiyo na mara nyingi sana unaweza kukuta mtu ana idea nzuri sana ambayo inaweza kuleta mapato mingi sana, lakini unashangaa mbona watu waingizi hela pale. Kumbe ni yule mtu labda hajasimama vizuri bado, sio kiongozi mzuri, hana ile tabia ya to go extra mile, unajua kusaidia wenzake, kujiongeza, kuongoza timu yake.
Kujiongeza hiyo.
Hana ile vision ya kwamba mimi nikitoka hapa nikifika hatua hii nataka niende hatua hii, nataka niende hatua hii. Kwa hiyo wanaangalia hizo tabia hizo hizo, kama una muonekano wa muda mrefu, ni kiongozi mzuri ndani ya timu yako, pia unawabeba na unawezesha timu yako pia. Nadhani hivyo vitu ndio wengi wanavitafuta hiyo.
Leadership. Mimi naziandika tu hapa leadership. Kuna mtu mwingine akishajua kwamba okay, nimeshapeleka mzigo nadai hela.
Yeah.
Anavyodai utadhani kabisa kwamba TRA wanakudai kwa mara ya mwisho kabla hujaanza kupiga mnada. Yaani kuna ile kwamba yani you're on someone's case because umezoea mazingira ya huku, unajaribu kupeleka sifa hizo kule. Na kule wanakuambia, "Yo, we had a discussion."
Yeah. Na hata pia jinsi labda unavyoongea na wenzako kwenye timu yako, kama wewe ndio labda ndio bosi wa hiyo kampuni, ile tabia yako, nidhamu yako kati ya wewe na wenzako ikoje, chemistry ikoje, unawasaidia wakiwa na shida au unawafokea fokea, au wewe ndio unajidai wewe ndio mwamba kwenye hiyo kampuni, hamna mtu mwingine anaweza kufanya hivi vitu, vitu kama hivyo.
Wanaiona ile chemistry. Mtu akianza kwenye biashara, mimi, you know me, you know me as I as I, me as me, when
Yeah. Us is better than me kwa watu.
True. Andrew, mara nyingi unakuta mtu anatoka kwenye ajira alafu ndo anaenda anajiajiri mwenyewe, lakini wewe ulianza kwa kujiajiri mwenyewe, ulianza biashara na ilifanikiwa.
Naam. Ndio. Ndio.
Na nakumbuka ulijaribu sana kuwashika mkono vijana, na nakumbuka mpaka ukawa mna kipindi kabisa cha redio kuweza kupenetrate sasa kuwafikia vijana wengi zaidi, and then ukatoka kwenye biashara yani kujiajiri mwenyewe binafsi, alafu ukaingia sasa kwenye ajira.
Ndio. Naam. Kujiajiri.
Mbona yako ilikuwa vice versa?
Yeah, ni afu watu wengi hata watu wengi sasa hivi nikiwaambia kwamba mimi nilikuwa nimejiajiri hawaamini kwa sababu nimeajiriwa kwa muda mrefu sana. Lakini nilianza mapema sana. Nadhani ilitokea kama sio bahati mbaya, sio kama nilipanga iwe hivyo. Nadhani niliona changamoto Ya haswa vijana ambao wanatoka kwenye mavyuo labda wanatafuta ajira na kuna vitu bado walikuwa hawana yani, sio na sisemi elimu, ni vitu vya soft skills fulani hivyo unajua.
A few examples?
Kwa mfano public speaking, unajua kusimama kuongea na watu kuhusu wewe, uwezo wako, ubunifu wako, unashindwa, yani kama unaona aibu au uwezi. Sasa watu wengi wana akili nyingi, lakini sasa ile unashindwa kujisemea mwenyewe, hamna mtu atakusemea, unajua. Labda kuandika business writing au labda mambo ya leadership kama nilivyosema, mambo ya uongozi. Kwa hiyo tumeona kulikuwa kuna mapungufu, baadhi ya mapungufu kati ya vijana wetu. Kwa nikasema kwa nini tusijaribu kuwafikia vijana kwa njia mbalimbali, iwe kuwatembelea kwenye mavyuo au kwenye mashule, shule za msingi kabla hajamaliza. Ndio tukapata idea pia ya kufanya kipindi cha redio ili tusikie na vijana, tusikilize na vijana wengi. Kwa hiyo ikatokea kama hivyo, ni kwamba tuliona changamoto tukasema kwa nini tusijaribu kutatua hii changamoto. Baada hapo ndo business ikajijenga kama business, kutafuta wadhamini, sponsors, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilitokea tu kwa sababu moyo wangu ulitaka nifanye kitu kama hicho. Sio kwamba nilikuwa nataka bwana na business idea hii nataka nifanye tuingie kwenye vipindi, hapana. Ilikuwa tu moyo wangu ulini push kwenye hiyo direction, nikasema okay, sasa inabidi na vijana wako nyuma yangu wananitegemea sasa. Sasa naingizaje kipato ili na wao wapate kipato. Kwa hiyo hiyo business ilikuja baada mimi kupata huo mwamko.
Okay. Kabla tujaenda kwenye soma hiyo ya mwisho, na kurudisha nyuma, mimi kule nyuma kule ulini impress sana. Unajisikiaje kuwa ulijaribu kuwashika mkono, au sio hata kujaribu, uliwashika mkono vijana kipindi kile ambapo walikuwa pia yani bado wanajitafuta, alafu sasa hivi wamefanikiwa mno.
Ndio. Na wanafanya vizuri sana sasa.
Kwa mfano Gloria yupo Marekani.
Alikuwa Marekani, nadhani yuko pia Saudi Arabia pia.
Okay.
Yeah.
Lilian Waniajiri.
Yeah. Doing amazing.
Sasa she's doing amazing stuff.
Yeah.
Nilienda nani Netherlands kwenye Global nini Entrepreneurship Summit.
Ndio.
Nikakutana naye, alikuwa ameenda kufanya presentation. Ni mdogo, yani ni kijana. Alafu ukikumbuka kwa alipitia kwenye mikono yako.
Ndio.
Sijui wewe unajisikiaje ukiona watu ambao uliwashika mkono mapema kuwa wanafanikiwa kiasi hicho.
Yeah.
Hata nakumbuka alipokuja Vice President kipindi kile wa Marekani, alienda kwenye ofisi yake.
Yeah, ndio.
How does it feel?
Yeah, bila kumsahau Abela Bateyunga pia.
Abela, yes.
I say, yani unavyosema hata siamini yani. Najisikia kama sio mimi ambao nilikuwa nao yani. Yani kama mimi, yani mimi nilikuwa alikuwa tu wanapita njia, direction yao ilikuwa tayari ishaandikwa kwenye vitabu. Yani ni kama walipita kwangu tu, kama mimi nilibahatika wao kupita kwangu, sio kwamba wao wamebahatika kupita kwangu kusema kweli.
Andika kwenye CV bwana.
I'm very proud.
Umeona sasa hapo?
I'm very proud. Ndio.
That's leadership right there. Kwamba mimi hapa nimefanya kazi yangu, wamepita hapa basi ni baraka.
Umeona eh? Kwa zingekuwa mtu mwingine kwa wakati ambao anaambia hebu jitambulishe.
Yeah.
We.
Mimi kama mimi.
Tena kwenye somo hiyo bado tupo naye Andrew Mahiga. Kama una maswali kwake unaweza pia kututumia kupitia 0742 111 777. Kumbuka tuko na Plascon eh? Tunaingia nao hapa kwenye soma hiyo.
Absolutely.
Good morning.
92.5 Mjini FM Kinondoni inasikiliza.
Plascon ni rangi nambari 1 Tanzania. Ni rangi yenye ubora wa hali ya